DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Na msikilizaji, tunatumai umekuwa na mchana mwanana kabisa. Karibu katika matangazo haya ya jioni. Kwa niaba ya wote, mimi ni Hawa Bihoga.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa yaishutumu Iran kwa matumizi ya nguvu dhidi ya waandamanaji. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine aitaka nchi yake ifute uhusiano wa kidiplomasia na Iran. Na Wapalestina waipongeza Australia kwa kubadilisha msimamo wa kutoitambua tena Jerusalem kama mji mkuu wa Israel. Habari kamili. Geneva. Ofisi ya masuala ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema matumizi ya nguvu dhidi ya waandamanaji katika mitaa ya miji ya Iran ni jambo linalosababisha wasiwasi mkubwa na hasa matumizi ya nguvu dhidi ya watoto na vijana wadogo. Ravina Shamdasani, msemaji wa ofisi hiyo ya Umoja wa Mataifa, amezungumzia juu ya kuuliwa watoto 23 na wengine wengi waliojeruhiwa, akisema kwamba ni hatua inayoendelea isiyohitajika na inayofanywa kwa kutumia nguvu zilizopindukia mipaka dhidi ya waandamanaji, jambo ambalo linapaswa kusitishwa. Kwa mujibu wa ofisi ya haki za binadamu, zipo ripoti zinazoonyesha nchini Iran waandishi habari kiasi 90, mawakili, wasanii na wanaharakati wamekamatwa, wakati pia ikitajwa kwamba kuna matukio ya unyanyasaji na utesaji wa watu hao pamoja na kutokuweko huduma za matibabu kwa wanaozuiliwa jela. Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema anawasilisha pendekezo la kumtaka Rais Volodymyr Zelenskyy afute uhusiano wa kidiplomasia na Iran kutokana na nchi hiyo kuipelekea silaha Urusi. Kuleba ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba serikali ya mjini Tehran inawajibika kikamilifu kwa uharibifu unaofanyika nchini Ukraine na kuongeza kwamba Kiev itatuma barua rasmi kwa Israel wa kuomba iwapelekee haraka silaha za mashambulizi ya anga pamoja na kuipa ushirikiano katika hatua hiyo. Tamko hilo la waziri wa mambo ya nje wa Ukraine limekuja wakati Rais Zelenskyy kwa upande mwingine akisema mashambulizi ya Urusi yaliyoanza wiki iliyopita yameharibu asilimia 30 ya vituo vya nguvu za umeme vya nchi hiyo na kusababisha maeneo mengi ya Ukraine kuwa kizani. Ramallah. Wapalestina wamepongeza uamuzi uliochukuliwa na Australia leo wa kubatilisha hatua ya kuutambua mji wa Jerusalem Magharibi kama mji mkuu wa Israel licha ya kukosolewa sana na Israel. Waziri wa masuala ya ndani ya mamlaka ya Palestina Hussein Al-Sheikh amesema kupitia ujumbe wa Twitter wanaukaribisha uamuzi wa Australia kuhusu Jerusalem na mwito uliotolewa na nchi hiyo wa kutaka suluhisho la kuundwa madola mawili kwa mujibu wa sheria ya kimataifa. Australia leo Jumanne imesema haitoutambua tena mji wa Jerusalem Magharibi kama mji mkuu wa Israel. Waziri wake wa mambo ya nje Penny Wong amesema hadhi ya mji huo inapaswa kuamuliwa kwenye mazungumzo kati ya pande mbili, Israel na Palestina. Hatua ya Australia imefuta maamuzi yaliyofikiwa mwaka 2018 na aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Scott Morrison aliyeunga mkono uamuzi uliochukuliwa na rais wa Marekani wakati huo Donald Trump. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wiki hii wanaingia kwenye hatua muhimu ya kuhakikisha bei za juu za nishati pamoja na ukosefu wa bidhaa hazitosababisha matatizo zaidi kwenye mataifa yao yanayokabiliwa na changamoto na kuchochea vurugu. Wabunge wa Umoja wa Ulaya wamekutana leo Jumanne kujadiliana kuhusu mgawanyiko kati ya wale wanaotaka kuweka hatua ya kudhibiti bei ya gesi ili kushusha bei ya bidhaa hiyo na wale wanaofikiria hatua hiyo itachangia kukosekana wasambazaji na hatimaye kuviua viwanda na biashara. Akizungumzia kuhusu juhudi za Umoja wa Ulaya za kuwasaidia wananchi wake kukabiliana na ugumu wa maisha, mbunge kutoka kambi ya Wasoshalisti na Wademokrats katika bunge la Umoja wa Ulaya Pedro Marques amesema.
Travar os populismos
Kujaribu kuzuia wimbi la wenye siasa za kizalendo ni swala linalohusu zaidi kuzisaidia familia zinazoteseka.
As famílias e as pequenas e médias empresas não aguentam esta escalada dos preços.
Wafanyabiashara wadogo hawawezi kubeba mzigo wa bei za nishati zinazoongezeka, na tunao watu nchini Ufaransa wanaosema wamechoka, hawawezi tena kuvumilia.
Estão a falar alto, como hoje em França, dizendo que não aguentam. Precisamos de uma resposta
Tunahitaji sera ya Ulaya kuhakikisha kwamba hakuna atakayeachwa nyuma.
Precisamos de uma resposta europeia para que ninguém fique para trás.
Mkutano huo wa leo utafuatiwa Alhamisi na mkutano muhimu wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Ulaya. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Beirut. Mapigano ya zaidi ya wiki moja ya makundi ya waasi katika eneo la Syria linalodhibitiwa na Uturuki la kaskazini yameshuhudia watu 58 wakiuawa, zaidi wakiwa na wapiganaji. Mapigano hayo yametoa fursa kwa wapiganaji wanaofungamanishwa na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaida kupata nguvu, kwa mujibu wa shirika linalofuatilia vita vya Syria. Mapigano hayo yaliyoanza tangu Oktoba 8 ni miongoni mwa matukio yaliyosababisha umwagikaji mkubwa wa damu katika kipindi cha miaka kadhaa, ambapo waasi 48 kwa ujumla na raia 10 wameuawa, kwa mujibu wa shirika linalofuatia haki za binadamu la Syria likiwa na makao yake mjini London nchini Uingereza. Mapigano makali yamekuwa yakishuhudiwa katika eneo tete la karibu na mpaka wa Uturuki. Hii leo Uturuki imepeleka wanajeshi wake karibu na eneo la Azaz kuweka usalama kati ya pande zinazopigana. Berlin. Waziri wa mambo ya ndani nchini Ujerumani Nancy Faeser amemfuta kazi mkuu wa usalama wa kimtandao nchini baada ya vituo vingi vya habari kuripoti uwezekano wa kuwa na mawasiliano na watu wanaohusishwa kuwa na mafungamano na vyombo vya usalama vya nchini Urusi. Hayo yamebainishwa leo na gazeti la humo nchini la Spiegel. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo mbalimbali vya habari, rais wa shirika la Ujerumani linalohusika na habari za usalama kimtandao nchini BSI Anne Schoenbohm huenda aliwahi kuwa na mawasiliano ya aina hiyo kupitia baraza la usalama wa kimtandao la Ujerumani. Na hatimaye Addis Ababa, Ethiopia imefahamisha hii leo kwamba wanajeshi wake wameiteka miji mitatu katika mkoa unaoshuhudia vita wa Tigray. Hatua hiyo ya Ethiopia ya kusogea mbele kwenye mapigano imekuja katika wakati ambapo Umoja wa Mataifa umetoa tahadhari ya kusambaa kwa mgogoro huo na kusababisha ongezeko la idadi ya raia waliouawa. Serikali imesema kupitia taarifa yake kwamba jeshi la ulinzi la Ethiopia limesema limeitwaa miji ya Shire, Alamata na Korem bila kutokea mapigano katika maeneo ya mijini na kuongeza kusema itafanya kazi na mashirika ya kibinadamu kutoa msaada katika maeneo hayo yaliyoko chini ya jeshi hilo. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.